Ikiwa ndani yako basi inakuwa ni kitu tofauti kabisa. Ndio uzima wa milele na milele. Ndio unaweza tangaza. Sasa hapo ndio unaweza pata nguvu na ukasema in the name of Jesus Christ. Sasa hii safari imebarikiwa. Sasa hiyo sasa inafanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa umebadilisha. Umetoa katika makaratasi ukaingiza ikawa uzima. Umetoa katika makaratasi umebadilisha ikawa mkate wa uzima wa milele na milele. Kwa hivyo tutamanini sana kila wakati kwamba tusije tu tukawa na Biblia ambazo ni Biblia za karatasi, lakini bali tuwe na Biblia ambayo imebadilishwa na ikawa uzima, na ikawa Yesu mwenyewe, na ikawa uzima wa milele na milele. Na nikasema kwamba wakati sasa imeingia ndani yako na wakati umechukua hilo neno likahamishwa kutoka kwenye makaratasi ikaingia ndani yako, sasa hapo sasa inakupa fursa ya hiyo sasa hali ya kusema unaweza tangaza kitu, unaweza sema kitu na ikafanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu imetoka kwenye karatasi na imebadilika, imekuwa mwili wa Yesu Kristu, damu ya Yesu Kristu, uponyaji na kila kitu. Basi unaweza simama na ukasema hakika mimi najua mimi ni nani, mimi ni mwana wa Mungu. Wewe unabadilika, unakuwa mwana wa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu tu sio kwamba ni kuzaliwa kwa baba yako na mama yako, bali ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo basi kupitia kwa neno la Mungu basi mambo yanakuwa yamebadilishwa kabisa na unakuwa mtu mpya. Na Biblia inasema kwamba sasa umebadilishwa, umekuwa mtu mpya. Behold, the old has passed, behold the new has come. Kwa sababu ya neno la Mungu hilo hilo la uzima wa milele na milele. Kwa hivyo reading the word or hearing the word. Si unasikia Biblia inasema katika Romans, Warumi anasema kwamba imani huja kwa kusikia. Ati imani katika Yesu, imani ya uponyaji. Unajua imani hiyo yenye inasema imani ni imani ambayo inaweza fanya kazi, ni imani ya kufanyisha kazi. Imani huja. Ati imani huja. Yeah, the faith comes. Where does faith come from? Faith comes from the word, from this word that is the paper. Faith comes. Yeah, the faith will not come until you listen or you read the word. Faith comes. Na hakuna wakati imani itakuja, ikuja tu kama hewa. Unajua imani ingekuwa ni hewa, sasa kila mtu angekuwa ameokoka. Ukienda huko Kipkaren, watu wameokoka. Ukienda kila mahali, watu wameokoka, kwa sababu faith, imani ni hewa. Sasa yeye anavuta imani. Lakini sasa Biblia inasema hii sio hewa. Biblia inasema kwamba faith comes. It is not air, it comes. Na wakati imekuja, lazima sasa ina vile inakuja. Comes by hearing. Alafu inasema comes by hearing. Once you hear, then it has come. Ni kwa sababu gani tofauti? Ni kwa sababu gani tuko tofauti sisi na wenye wajaokoka? Kwa sababu faith came but they did not hear it. They did not give ear to faith. Faith requires your ear. Praise God. Yeah, faith needs your ear in order for it to be transformed. Imani huja kwa kusikia. Kusikia. Kusikia nini? Kusikia neno hili. Wakati mtu hajasikia neno, hana imani, hakuna imani. Imani inatengenezwa katika kusikia. Faith comes by hearing. Unajua kama imani pia ingekuwa ni kusikiza TV, watu wote wangekuwa wameokoka. Kwa sababu watu wanasikiza TV. Watu wanasikiza TV, wanajua hata ile kipindi itaanza mwezi ujao. Na Biblia hajajua chochote. Lakini ukimuuliza Zora inaanza lini? Zora. Anakuambia Zora, hata character anajua, hata character ya Zora anaitwa Kimani. Anajua Zora. Lakini ukimuuliza na hii yenye huwa huja kwa kusikia gani? Si imani Biblia inasema huja kwa kusikia. Hiyo hata mimi Biblia hata sijawahi kuwa nayo. Hata ile penye niliwahi sikia Biblia, nilisikia tu watu wengine, hata ni kama watu wanatitogi. Yaani sio kama watu ambao wameshika vizuri mita, sio kama hawana mita mzuri. Kwa sababu sisi watu wenye tumeendelea, mimi naweza kukuambia Zora kuanzia mwisho hadi mwisho. Ukiangalia kwa simu yake ame download ile inaitwa View Sasa.
Viusasa.
Sasa View Sasa wanamwambia View Sasa anatumia pesa.
Ana download Viusasa na ni pesa. Na mimi sisemi Viusasa ni mbaya, nataka kukuelezea imani huja kama Viusasa tu, lakini sasa vile wewe umetega tu Viusasa, Viusasa wanakuambia sasa una download Viusasa, alafu ile kitu unafanya unakuwa mbele ya wale wengine. Unajua huwa unasikia wanasema nikiwasikiza wanasema ati na unataka uwe umejua wewe kila kitu mbele ya wengine, ati ndio. Sasa wewe download Viusasa. Sasa ukidownload Viusasa ati wanakupea story ya Zora mbele ya wale wengine. Si kwamba Zora ni mbaya, lakini ile kitu nataka kusema ni hiki kwamba as much as you focus on Viusasa, hata wakati unaangalia Viusasa sana, basi pia hata Biblia basi ukaitegea sikio na ikaja, kwa sababu wakati tu umepeana sikio lako kwa Biblia, Biblia inasema kwamba inakuja, the faith will come. Nataka niwaelezee tu hiyo siri ya imani. Siri ya imani ni hiyo kwamba imani huja, imani huja, faith comes, na haikuji tu,